لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الحكيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في سر والعلن. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake, ina muhimu kama sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukumbushana hasatan siku hii ya leo yale ambayo kwamba yanafaa kuzingatia katika maisha haya mafupi ya duniani. Maisha ya dunia ni maisha mafupi ambayo rihla yake ama safari yake ni anytime. Wakati wote unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakaporudi uangalie ni nini ambayo kwamba utarudi nayo mkononi. Kuna watu ambao wanarudi mikono mitupu, hawana lolote wala chochote. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Hawajawahi kusali, hawajaingia katika kheri ya aina yote, ila walikuwa wamejaza upinzani ndani ya nyoyo zao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokadiria maisha ya mwanadamu, hufika wakati maisha yale yakaisha. Kadri utakavyokuwa na umri mrefu, lakini elewa kwamba kuna muda huo umri utakatizwa. Utakatizwa na nani? Utakatizwa na nguvu kuu ya kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alitakalo jambo lake wasema kwamba kuwa na likawa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, alaina alistidad bil maut, ni juu yetu kufanya maandalizi, si maandalizi tu, maandalizi bora kwa ile siku ambayo kwamba tutaondoka katika maisha haya na kuelekea katika maisha ya barzakh, tukingojea kufufuliwa, kuingia katika hesabu, imma natija yetu ikitoka, imma fi janna wa imma fi nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na moto wake. Ndugu Waislamu, tumesoma aya mbili tatu ambazo itakuwa ni lubul maudhu, ambayo itakuwa itabeba kichwa kizima cha hotuba yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimetuambia kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul hakim. Utukufu wa yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetumbia mauti ili kutujaribu ni nani katika sisi ambao kwamba atadumu katika kheri ama katika amali nzuri. Ni nani ambao kwamba atajua kwamba kuna safari ambayo kwamba iko mbele yake ila ajui ni lini, akafanya maandalizi ya kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ayuha alladhina Fanyia hesabu kwamba na ana amali gani. Hivi juzi tumetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hali ndiyo hii. Je, kila mmoja wetu angalie kwamba ni nini mimi naongea, wewe ambao kwamba wanisikiza, tuangalie ni amali gani ambayo kwamba tumeifanya kwa ajili ya matayarisho ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yale ambayo kwamba tunayafanya. Wapenzi wa Islam, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukataza, wala takunu kalladhina nasullah, enyi Waislamu, tusiwe kama wale ambao kwamba waliomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasu shari'atillah, walisahau sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanakimbia na ghururi za dunia, maisha ya dunia, bila kuangalia mustakbali wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wakasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasaulisha na nafsi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika humul fasikun, watu ambao kwamba wana tabia kama hiyo, basi ni watu ambao kwamba ni mafasik ambao hawamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia, anazidi kutuambia la yastawi ashabun nar, hawatoshani watu ambao kwamba ni watu wa motoni na ashabu janna, watu wa motoni hawawi sawa na watu wa janna. Ni watu wa janna watakuwa na haja ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yastawi al-a'ma wal basir, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hawawi sawa yule ambao kwamba ni mwenye kuona na macho ya kuona na yule ambao kwamba haoni, kipofu na yule ambao kwamba anaona hawawi sawa kabisa. La yastawiyan abada, hawawezi kutoshana. A'ma wal basir, yule ambao kwamba anaona na yule ambao kwamba hawaoni, la yastawiyan, hawawezi kutoshana kwa mizani yoyote utakavyokadiria. Wala dhulumati wala nur, wala dhulumati wala nur, ile giza la ushirikina na nuru ya Uislamu. Mtu ambaye kwamba ni mu'min khalisatan lillah na kafir la yastawiyan, hawawezi kutoshana kwa mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala dhillu wala alharur, wala kivuli wala joto haiwezi kuwa sawa, ndugu zangu Waislamu. Wama yatastawi alahya wala alamwat, wala ambao kwamba wako hai, wala ambao kwamba wako hai na wala ambao kwamba wamekufa hawawezi kuwa sawa, ndugu zangu Waislamu. Kivipi? Mtu ambaye mwenzetu ambao kwamba ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlango wa toba kwa umefungwa, lakini sisi ambao kwamba tuko wazima bado tunapumua, tuna chance ya kuistighfar na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zetu, kaka zetu, mama zetu wote waliotangulia mbele ya haki, basi mlango wao umefungwa, mlango wao umefungwa, hawana nafasi tena ya wao kustaghfir, isipokuwa kama jamaa zao watachukua nafasi ya kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, asema mshairi mmoja, almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mmoja wetu ataupita. Mauti ni mlango sawa na mlango huu wa msikiti, kila mmoja ataupita. Hamna yote ambao kwamba hamna yote ambaye ataweza kupita mlango ambao kwamba si mlango wa mauti. Falaita ash-shi'ri ba'da al-babi ma daru jannatul khuldi ay an amilta dari, amna lolote ambao kwamba atakalolipata isipokuwa ule mlango aliyofanyia bidii. La daru almaru yaskunu ba'da almauti illa allati qabla almauti baniha, hamna mlango wa mja ambao kwamba, hamna nyumba ambao kwamba ataweza kuishi mmoja wetu ama mimi ambao kwamba tuko wazima, hamna mlango ambao kwamba atakayoishi isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba aliyojenga. Fa in baniha bi khairi fataba maskaniha, kama alikuwa amejenga nyumba ya kheri basi ni makao mazuri yaliyoaje. Wa in baniha bi sharri, akiwa alijenga nyumba ya maovu basi ana makazi mabaya. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, huma Tunaambia kwamba kasorta naru huma mahallani ma linnasi ghairuhuma, sehemu hizo mbili, janna, moto na janna, hamna sehemu ya tatu ambayo kwamba mja anatarajia kutoka katika maisha hii. Wa fandhuru linafsika madha takhtaru, ewe nafsi, angalia ni nini ambayo kwamba unachagulia nafsi yako. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mwanadamu umeandaliwa nyumba mbili tu, hamna ya tatu, ni nyumba ya kushukuru au ni nyumba ya kufukuru, ya nyumba ya kushukuru ama ya kukufuru. Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsi, yule ambaye kwamba anayeshukuru basi ashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallami lilabid, na yule ambaye kwamba anayefanya maovu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atamlipa jaza yake vile alivyong'ang'ana na ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, an Muzni qal, an Muzni anasema kwamba dakhaltu ala Shafi'i, huyu ni imam katika maima wa ahli sunna wal jamaa. Anasema kwamba aliingia katika chumba cha Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah rahmatan wasi'a. Anasimulia namna alivyoenda kumtembelea akiwa katika hali anaumwa, akasema kwamba ala Shafi'i fi mardhihi alladhi mata fihi, fakultu ya aba Abdullah, nikamwambia ya aba Abdullah. Farafa rasahu wa qala, al-Imam Shafi'i akainua kichwa chake na akasema, asbatu min ad-dunya rahila wal ikhwani mufarriqa walisu'i amali mulaqiya wa ala Allahi warida. Sema maneno mazito ndugu zangu Waislamu. Huyu ni mcha Mungu kiasi chake, lakini maneno ambayo kwamba anayatamka ni maneno ya kudokesha, maneno ambayo kwamba anajifanya mnyonge. Sisi Imam Shafi'i rahimahullah amewacha athari kubwa ambayo kwamba itaendelea ila qiyami saa, lakini wakati mauti yake anafikia, Al-Imam Muzni anaenda kumtembelea, basi anamwambia asbahtu min ad-dunya rahila, mimi nimepambukiziwa katika dunia hii, nimekuwa msafiri. Leo humu duniani naonekana msafiri. Wal ikhwani mufarriqa, naona jamaa zangu leo nitawawaga, leo hatutakuwa na wao. Kwa hivyo mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia ilhamu mpaka wakajitambua kwamba leo si siku yangu ya dunia, leo ni siku ya kumrudia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba walisui amali mulaqia, na amali zangu mbovu kama nilizifanya nitakutana nazo. Wa ala Allahi warida, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitapokelewa na kuulizwa kwa kila jambo. Ma adri ruhi tasiri ila aljannati fa uhanniha, sijui moyo wangu, sijui roho yangu itakapochukuliwa itaingizwa janna, itapelekwa katika mahali pazuri, niwe nifurahie, sijui. Hajui kwamba ile nafsi yake itakapochukuliwa baada ya malakul maut, je, ataipeleka katika janna, yani afurahie? Thumma ruhi tasiri ila aljannati fawniha au ila nari fauziha, au itakuja kuingia motoni nihuzunikie. Thumma tabka, kisha akalia Imamu Shafi'i rahimahullah, fa ansa yaqul walamma qisa qalbi wa dhaqatu madhhabi ja'altu rajai duna afika sullama. Akasema pamoja na haya yote ambayo kwamba anajizemesha, basi naona yote yatapita katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lakini mimi nabakia na matumaini. Kinachobakisha ni matumaini. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ta'adhamani dhambi walamma qarinuhu bi'afka rabbi, hakika nilijipima katika maisha yangu kutokamana na madhambi na makosa nilionayo, nikapata afwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Ndugu Waislamu, safari hii ni safari ambayo kwamba inataka istidadi na ni safari ambayo kwamba kila mja anafaa ajikumbushe. Anasema yamutu almar'i wal atharu tahya, mwanadamu hufa na athari zake hubakia. Mwanadamu hufa na zile bakiyati salihati au bakiyati zile ambazo kwamba imebakia mambo yake hubakia. Leo ndugu Waislamu, watoto wetu, jamaa zetu, sisi wenyewe, athari gani ambayo kwamba utaacha? Ikiwa mtoto wangu ama mwanao ama we mwenyewe wafanya maasia katika simu yako, kisha una post labda katika hali ya uchi na kadhalika. Je, ukifa leo ni nani ambao kwamba atajua kwamba uliposti film ama clip za usharati za nini? Na atafute hiyo page yako. Wewe uko ndani ya kaburi, uko katika maisha ya barzakhia, lakini huku umeacha athari mbaya ndani ya simu yako. Vile vitu vinaendelea kutazama na watu, mamilioni ya watu, unaendelea kupata madhambi. Kwa hivyo yamutu almar'u wal atharu tahya, basi mtu mwanadamu hufa na athari zake hubakia. Mwanadamu hufa, kama umejenga msikiti basi ile athari yake hubakia. Kama ulisomesha athari yake hubakia. Zile amali ambazo kwamba uliofanya nzuri zinabakia katika mizani ya hasanati yako. Wayabqa dhiruku tula zamani, basi utaendelea kutajwa kadri ya miaka itakavyoendelea. Imam Shafi'i rahimahullah na maimamu wengine na maulama wetu walitangulia, lakini bado wanatufunza. Wako katika maisha barzakh, lakini wamekuwa ni main reference kwetu. Tukigombana leo masala ya mwezi, masala ya nini, tunarudi wao tena watujibu. Wanafanya kazi lakini bado wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari zao njema zimebakia, na kuna wale ambao kwamba wameacha legacy ambayo ni mbaya, mpaka leo wanaendelea kupata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ma min muslim yamurru ala qabri akhihi kana yaarifu, Muislamu yoyote ambaye atakayepita kwa kaburi la Muislamu mwenzake ambalo alikuwa anajua, alikuwa anamfahamu. Mathalan, mie nikakufa, ukapita kwa kaburi langu ukasema Ustadh Ibrahim ndio huyu kaburini, ulikuwa unamjua, alikuwa anakujua, nitakujua kwamba fulani bin fulani ndio huyu kapita kwa kaburi langu. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yaarifu fi dunya fayusallimu alayhi, kisha akamtolea salamu akamwambia assalamu alayka ya ahli diyar min almu'minin walmu'minat wa inna insha Allah bikum laikun yaghfiru Allah li wa lakum antum salafuna nahnu bil athar. Ukawa unamtolea salamu, na salamu ikitolewa ina maana kwamba anayetolea salamu anasikia na itairudisha. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa radda Allahu hatta yuradda alayhi salam, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrudishia huyo mwenzetu tuliyomlaza kaburini, mpaka anapata nafasi ya kumrudishia salamu zake. Ndugu zangu Waislamu, safari ya akhira ni safari ambayo kwamba inataka istidadi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sahabiyu jalali, anasema kwamba khudhul qanaa min ad-dunya wardu biha, chukua kutosheka katika maisha ya dunia. Hii dunia haina mwenyewe, ndugu zangu Waislamu, sisi ni wapita njia. Kwa hivyo tosheka ni kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuweka mkononi. Usinyang'ane na kung'ang'ana na kung'ang'ana mpaka kufikisha ndani ya Anatuambia Ali ibn Abi Talib, khudh alqana'atu min ad-dunya warda biha waj'al nasibaka minha rahatan libadani, chukua nafasi, tosheka kile kidogo umepata, hiyo ni raha yako ya mwili, raha yako ya maisha, donge la siku. Kwa hivyo tosheka ni kile ambacho umejaliwa, bimaana tusiingie katika kutafuta maisha mpaka tukaingia ndani ya haramu. Akasema waj'al nasibaka minha rahatan libadan wanzur liman malaka ad-dunya biajmaha wa hal raha minha bighairi al-qutn wal kafan. Anauliza wako wapi wale ambao kwamba walikusanya dunia wakawa na mali ya kila aina, wakawa na kila aina ya investment, kila aina ya mali wanayo, lakini anasema mwisho wa siku ilikuwaje? Walienda na sanda tu, nguo nyeupe na pamba kwa mapua zao. Hiyo ndio walienda nayo. Na wakati alipoingia duniani, mtoto anapotoka, wanafalsafa filosofi wanasema kwamba mwanadamu anapozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, basi huwa ameshika mikono yake pamoja. Bimaana wafasiri wanasema kwamba nitakamata dunia, nita work hard ku make sure kwamba nimefika goals zangu. Lakini wakati anapoondoka duniani anaacha mikono wazi, anasema kwamba sikuenda na lolote, mwaniona naenda mpweke mpweke, sina lolote ambalo nimeliacha duniani. Kwa hivyo ni nani ambao kwamba ashaye kuchuma mali yake akaenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Malik ibn Dinar, waja wema ambao kwamba waliopita, anasema kwamba ataita alqubura fanadaituha, nilienda siku moja kufanya ziara kwa makaburi. Alipofika katika makaburi, katikati yake huku makaburi, mbele makaburi, nyuma makaburi, akasema kwamba fanadaituha aina almuadhamu wa aina almuhtaqir, akauliza wako wapi, wako wapi mabwenyenye, wako wapi mabosi, wako wapi viongozi, wako wapi maminista, wako wapi maraisi, wako wapi? Akawa anajiuliza aina almuadham, makaburi yamekuwa sawa tu, liko wapi kaburi la waziri, liko wapi kaburi la mtuma na mtuana, wako wapi? Wote wamenyamaza. Anasema kwamba wa aina almudhillu bisultani, wako wapi ambao kwamba walikuwa wanafinya na mabosi wao, walikuwa wanawakandamiza katika kazi zao. Akwambia mimi ndio kiongozi wao, utanitii, usiponitii basi nitasimamisha kazi. Wako wapi? Akawa anajiuliza wa aina almuzakki idha iftahara, yuko wapi ambao kwamba walikuwa na heshima zao, ambao kwamba walikuwa wanajiona wao ndio wao, wao ndio wamefika, sisi ndio tunasema mimi ndio total man. Wako wapi? Kad swaru wa ghabaru, washaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekuwa ni mavumbi. Kwa hivyo anasema qala fanadaitu min bainiha walam ara ahadan, anasema Malik ibn Dinar, nikawa naitana lakini sikusikia mwito yoyote, sikusikia hata sauti magharibi wala mashariki, kote kumenyamaza. Basi akasema tafanu jamia fama mukhbiru wa matu jamia wa matu alkhabar, wote wamenyamaza na habari zao zote hazisikiki. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ndio safari ambayo kwamba mmoja wetu ama sote tutaelekea katika njia hiyo. La muhimu ni sehemu, la muhimu zaidi ni kufanya istidad katika hii safari ya kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba wakad wujida maktuba ala qabri, siku moja katika wanazuoni alipokuwa anatembelea anafanya ziara katika makaburi, katika ile kaburi imeandikwa hivi, anasema kwamba tunajika ahdatha wa hunna sumutun wa sukanuha tuhibbu aba jami'i dunya lighairi balaghihi. Asema kwamba waliobakia duniani wanakusanya mali, wanakusanya dunia, na wanapokusanya dunia, mmoja anapoondoka wanamleta huku, yani bimaana wanamleta huku kaburini, wao wanarudi. Na wakumbuka kwamba wao wanavyopeleka pia kuna siku pia watapelekwa na watarudi. Vile wanavyopeleka Akarudi akaona jamaa zake. Wapenzi wa Islam, lazima tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue kwamba anytime tunarudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba ni athari gani ambayo kwamba tutaacha katika maisha haya ya dunia. Safari ya akhira ipo, upende usipende. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaib wa shahada. Haya mauti ambayo kwamba kila mchana na usiku wake tunayakimbia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia tutakuja kuyakutana nayo, kisha tutahesabiwa kwa yale ambayo kwamba tuliyafanya. Kama ni kheri tutalipwa kheri, kama ni shari utalipwa shari. Vile unavyofanya amali yako ndugu Waislamu, ndiyo hazina yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, nafsi iangalie ni nini ambayo kwamba imetanguliza kwa ajili ya akhera. Ndugu Waislamu, nukta ya mwisho katika hotuba yetu, tusisahau vile vile sisi sote twafiwa ndugu Waislamu kila mahali, lakini hali ambayo kwamba ipo katika Middle East hasa Gaza ni hali ya kusikitisha mno, namna ndugu zetu Waislamu wanavyouawa, watoto wetu, wamama, wa baba, wazee na majumba zao kubomolewa. Ndugu Muislamu, usiangalie kwamba yale yako kule, yale yanatuhusu kama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hicho ndio kibla chetu cha kwanza ndugu Waislamu, na hapa ambapo kwamba ndipo tulipata kufaradhisha swala hii tumekusanya nayo. Lazima tuombee katika dua zetu. Ukiwa peke yako na swali peke yako, ukiwa katika jamaa, usisahau kuwaingiza katika dua zako. Ndugu Waislamu, hali tulionayo, hali walionayo ni hali ambayo kwamba haitabiriki wala haijulikani ni lini hali hii itakuja kusimama. Ndugu Waislamu, tusiwasahau katika dua zetu insha Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Karim wa nafa'ani iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.